Nyinyi mnaitwa jeshi la akiba, mnaitwa jeshi la akiba. Asitokee mtu akawavunja moyo, nyinyi ni jeshi la akiba. Kwa wale mnaotaka kwenda mbali zaidi, mtakutana na hao watu tutakapowaita kwenye usaili wa mambo tofauti tofauti. Unataka kwenda polisi, unataka kwenda jeshi, unataka kwenda magereza, unataka kwenda JKT. Tutakapowaita kule kwa ajili ya kuwafanyia usaili, mkitaka kwenda huko, watakaokuwa wanawasaili ni wale pale. Basi sikilizeni sana mafunzo mtakayopewa. Watakuja watu wa TAKUKURU, watawaeleza juu ya namna ya kujiepusha na rushwa na kusaidia pale mnapoona vitendo vya rushwa vinafanyika sehemu, toeni ushirikiano. Watakuja watu wengine kuwafundisha mambo ya uraia, usalama wa raia, zima moto, sijui mambo ya kupambana na rushwa, madawa ya kulevya na mambo mengine mengi, ulinzi wa mazingira na mambo mengine. Sikilizeni sana, ulizeni maswali. Nyinyi ni jeshi muhimu sana. Mkitoka hapa, tunaamini na uelewa mtakaokuwa nao, mkirudi nyumbani kwenye vijiji na vitongoji vyenu, mtasaidia kupandikiza taaluma na uelewa ambao watu ambao hawajaja hapa hawaelewi, na kupitia kwenu tutakuwa na kizazi kizuri sana. Endeleeni kuwa na nidhamu sana. Jeshi ni nidhamu. Jeshi ni nini? Nidhamu. Jeshi ni nini? Nidhamu. Ehe, jeshi ambalo halina nidhamu limepotea. Jeshi ambalo halina nidhamu limefanya nini? Limepotea. Yaani jeshi ambalo halina nidhamu, hicho ni kikundi tu cha watu wamekusanyika, lakini jeshi msingi wake mkubwa ni nidhamu. Jijengeni kuwa na nidhamu, sikilizeni viongozi wenu, na mimi nawaahidi nyinyi wenye moyo mzuri mnaojitunza, mkirudi nyumbani acheni matendo mabaya, acheni kunywa pombe kali zinazoharibu afya zenu, acheni kuvuta bangi, acheni ugomvi, jiepusheni na migogoro isiyokuwa ya lazima. Tumieni uelewa wenu kusaidia viongozi mtakaowakuta huko, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyeviti wa vijiji. Kaeni nao karibu, muwasaidie kutatua migogoro, kwa sababu nyinyi mmeelimika. Nyinyi sasa ni nguzo yetu sisi kama serikali. Sawa sawa jamani? Tunawategemea sana. Mkifika kule muwe chachu ya maendeleo na kusaidia viongozi wenu kufanya shughuli za maendeleo na kufanya mambo mengine watakayowaomba muwasaidie.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya kwanza tulianza na wanafunzi 80. Kadiri siku zilizoendelea idadi yao iliongezeka hadi kufikia wanafunzi 360, ikiwa na wanawake idadi 47 na wanaume idadi 317. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya mafunzo haya ni kuwafundisha wananchi hasa vijana kuhusu ulinzi wa taifa letu, ambayo inajumuisha wakulima, wajasiriamali na wafanyakazi, ili kuwa na uwezo wa kukabiliana na hali yoyote wakati wa amani na wakati wa vita. Mafunzo haya yanalenga kumwezesha mwananchi kuweza kulitumikia taifa lake katika hali mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kumwezesha kufanya kazi za usalama wa raia na taifa wakati wa amani na kushiriki katika vita wakati wa hali ya hatari. Hii inatokana na sheria ya ulinzi wa taifa.